Mbona kila nikija hapa alafu yule siku ile ile kukuta naye pale. Yule vipi yule ni mke wako kweli? Acha mimi nikuache bana niende katika misheni zangu.
Ah.
Tunaonana inshallah.
Hata kuna shida.
Basi.
Unaye.
Ah, huyu mwanamke kaenda huku huku. Huku. Ah, huku acha mimi.
Ah. Oya.
Ah, vipi kaka?
Ah. Imekuwa kama bahati.
Ah, ndio.
Poa. Ah, samahani, barabarani, basi sogea kidogo tuzungumze. Bwana samahani. Mimi naitwa Asadi. Sijui mwenzangu ni nani?
Ah, mimi na kitaa chote hichi hapa kijiji chote hichi. Ukitaja mtukufu kisha.
Mtukufu.
Naam.
Samahani. Naweza nikapata nikajua jambo chochote kuhusu mwenyekiti sijui kwa kupitia wewe?
Ah, kiukweli ambacho nakijua ni mwenyekiti bana.
Ndio. Ah, hebu samahani. Yule mwenyekiti ni mtu wa design gani hapa kijijini au ndio tu anatumia tu mwenyekiti wake kwa
Hamna rafiki yangu. Mwenyekiti bana ni mtu wa kupenda sana mademu.
ndio?
Yaani anabadilisha kama shati hivi. Leo yuko na huyu, mara kesho yuko na mwingine. Yaani da simuelewi hata mimi mwenyewe, ni mtu wangu wa karibu sana. Ingawa mengine ananiambia, lakini haya wasichana bana.
Ah, samahani. Na mwenyekiti anafanya biashara gani hapa kijijini au ndio tu mwenyekiti basi kashamaliza?
Ah, hey, yule kwa biashara mimi siwezi jua, ila zenye nazijua mimi zaidi ni mambo na kubadilisha mademu na kuchezea sana hela. Kama vile watu wameleta kesi zao vile. Yeye kazi yake ni bongo tu akichezesha. Ndio hivyo.
Basi sawa ndugu yangu. Wanakuta mwenyekiti, wanakuta mtukufu eh?
Wananiita mtukufu kitaa kizima hichi kijiji, yani kijiji chote hicho wananijua mimi ndo.
Safi sana.
Acha mimi nikuache kwa sababu nilikuwa nakimbilia sehemu hapo. Si unajua tena mimi mzee wa mihangaiko.
Oh, kwa hiyo. Ah, basi.
Naelekea hapo. Alafu nikitoka hapo nirudi nyumbani.
Basi sawa.
Ah, karibu.
Ah, hamna shida.
Karibu tena.
Ah.
Sadi. Sadi. Umeshatoka wapi wewe?
Hamna. Nimetoka hapo dukani hapo kuna kitu naenda kuchukua mara moja. Vipi?
Poa. Alafu uchunge, huku sio bongo huku. Sawa. Yote bila kutoka toka bila kuniambia, mimi naeka begi ndani nakuta huko. Chunga.
Ah, hamna shida.
Sasa twende, chakula tayari, twende. Nini mbaya bwana? Njoo na heshima zako hapa ni kwa mwenyekiti. Mbona unakuja kama una shida zako?
Heshima gani babu? Una heshima sasa.
Bwana shahadi, bwana shahadi, sasa njoo na heshima zako. Kwa kitu sasa wewe angalia watu, angalia watu. Anatuangalia.
Chiki. Mimi sitaki ngojera zako mimi hapa. Hapa mimi futa mzigo, mimi niende zangu. Mimi mambo ya maneno mengine sitaki tena.
Sasa sikiza, angalia ngoja ukaambie mimi mzigo wako ngoja nikakupa. Lakini sasa angalia hii hivyo venye unafanya wewe kosea hapa mwenyekiti. Kijiji chote kinajua mimi ni mwenyekiti.
Hizo ni shida zako sasa hizo. Chukue mzigo, chukue mzigo.
Huna shida. La sivyo bosi wako. Biashara mimi na yeye basi. Ingia ndani kuna mengi bana. Fanya haraka huko. Mzigo kamili ndani, kila kitu safi ndani. Una shida. Sasa mimi kukusifia kote, mimi najua wewe una heshima zako, kumbe ndivyo ilivyo. Humu ndani kama kuna kitu kimepungua. Usizengwe bwana wewe. Nenda.
Ah, wewe ndani.
Natoka zangu nenda zangu hivi kuzura zurura hivi. Vipi? Ublaza yupo?
Sasa sijui kama kaenda wapi, mimi nimemwacha hapo ndani.
Oh, basi hamna shida, basi mimi nitoke nenda zangu hivi mara moja.
Alafu kakako kakwambia usitoke toke sana huko, maana huku ni kubaya sana. Si kama huko kwenu.
Oh.
Huku basi mtaa sio huko.
Ah, hamna shida.
Lakini usikawie chakula. Kama utachelewa niambie nikuweke chakula.
Ah, sichelewi, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Ah. Wewe bibi. Haya, za wapi?
Nitoka kule kwa rafiki yangu.
Bado hujaacha. Bado hujaacha tabia zako hizo za kutoka bila kuniambia.
Sasa ilikuwa simu nzima mamangu, mimi nitafanya nini?
Ah, tuanze. Dada samahani.
Bila samahani.
Naomba niulizie kwa mwenyekiti hapa.
Mkono wa kushoto huo, hapo mbele kutakuwa kuna michanga, hapo umefika hapo.
Oh, asante. Ah, lakini samahani. Wewe mwenyekiti unamfahamu vizuri?
Ah, simfahamu vizuri.
Haya, asante.
Mwanangu namsubiri sana. Ah, wewe vipi? Poa vipi? Kwema?
Ah, kwema.
Nimetoka.
Ah, vizuri kabisa. Vizuri sana.
Uko sawa kabisa? Jamaa hajatoa kitu.
Hakuna shida. Hajatoka Nimekonfirm.
Umeconfirm? Ni hakika. Unajua mimi nakuamini wewe. Mzigo wangu kono umepungua nitakula mwewe.
Ah, hakuna cha kulaumu, hakuna cha lawama.
Unajua hivyo? Sasa mshikaji umemwambia nini mpaka kuacha mzigo?
Mimi simwambie chochote bwana.
Umemwambia chochote?
Hakuna shida.
Ulienda na fujo.
Ah, sijana la fujo.
Kwa hivyo na hakika mzee hataletea shida. Unajua yule mzee vile nilikwambia yule mzee yule. Yaani pale kijijini basi yeye ndio mzigo ukileta, madawa yeye ndio anasambaza kila mahali. Sasa unajua kama umemkosea, basi mimi biashara yangu itarudi chini.
Najua.
Unajua hivyo?
Hakuna shida, hakuna shida.
Haya ni madawa.
Ah, kiasi.
Nikuagizie bana. Pesa mimi niko nazo.
Niagizie.
Nikuagizie. Utakunywa. Nisije
Njoo bwana.
bwana njoo wewe.
Dakika mbili tu njoo.
Ah, vipi?
Mfanya kazi wako. Mfanya kazi wako amekuja nyumbani na fujo. Kaja hapo nataka mzigo, nataka mzigo. Mpaka ni majirani wote wananiangalia mimi mwenyekiti.
Kweli, kweli nilimtuma, ni kweli nilimtuma. Ni kweli kabisa nilimtuma mimi. Lakini sikumwambia aje na fujo. Sasa kwa hilo bwana mwenyekiti, nisamee mimi. Mimi ndio nilifanya makosa kumtuma. Kwa hilo wewe nisamee mimi tu.
Nisikize. Chenye amefanya mimi kama mimi mwenyekiti sijapenda.
Achana naye, achana naye.
Bado kidogo tu mimi ni mwite polisi yule.
Wewe msamee bana, msamee.
Ah, lakini yule
Wewe msamee tu. Nitaongea naye.
ai kwa mwenyekiti na mwenyekiti yuaje na kelele zote kabisa.
Nitaongea naye. Sasa
Nipe mzigo paka ni kunipiga kwenye nyumba yangu, himaya yangu mimi anipiga.
najua amekukosea mwenyekiti bana. Najua amekukosea, kwa hivyo msamee tu. Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu mimi.
Sasa mimi nakuomba, mimi sitaki yani ukaribu wangu mimi na wewe tukosane.
Ni hivyo kabisa.
Kamwambie mfanyakazi wako akija nyumbani kwangu aje na heshima zake na taadhima zake. Mimi sitaki mtu tukosane.
Sawa bana, tuwezi kukosana mimi na wewe. Hatarudia tena yule. Sasa bana, si karibia hata kinywaji bana.
Ah, asante bwana.
Karibu bana.
Ah, shukrani bwana.
Hautumii?
Ah, mimi niko sawa.
Sawa bana. Dogo amemzingua kinoma.
Ah, mwenyekiti. Habari yako? Samahani.
Ah, bila samani.
Ah, sijui utakuwa unanikumbuka. Kuja na yule kamanda wako alikuwa ananielekeza kwa mzee Katana, yes.
Mzee Katana. Okay. Ah, nimekukumbuka. Muonekano kidogo muonekano Watu ni wengi ambao wanakuja hapa bwana. Kwa hivyo yani usinilaumu sana, watu ni wengi sana wanakuja hapa. Unabadilika bwana.
Ai, salama lakini.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, samahani mwenyekiti.
Bila samani.
Oh, okay. Ah, hapa unahusika na biashara gani sana hapa kwako?
Kama mimi mwenyekiti.
Ndio.
Hapa kuna shughuli nyingi sana. Sana sana za mashamba. Wanawake wanakuja hapa ndani, warembo warembo wanawagongea muhuri, wanaingiza pale ndani wana sign sign, halafu
lakini sasa naomba niulize swali lingine. Samahani. Hata serikali faili lako lipo.
Sasa mimi mwenyekiti wao hawanijui. Mimi mwenyekiti. Hivi ni vitu vidogo sana. Mimi najulikana mpaka serikali kuu. Na mimi hapa kila mwisho wa mwezi kuna kiasi cha hela lazima nipate kwenye ratiba zangu kama hizi.
Wanakuita mwenyekiti nani wewe?
Mwenyekiti Mzee Juma.
Ah, wanakuita Mzee Juma.
Eh bwana.
Oh. Ah, basi asante.
Ah, hakuna shida.
Nitamani tu nikufahamu.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Ah, sawa. Katumwa nini?